Tuna kundi la Jumamosi katikati, tuna kundi la Jumapili. Msomaji, nipatie Zakaria 13 mstari wa 8.
Nipo.
Zakaria 13:8, twende.
Inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali.
Hata itakuwa Mungu anasema hata mwe grupu 10, lakini anasema siku ya mwisho, msomaji, mafungu mawili yatakataliwa twende.
Mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo
Alafu fungu la tatu litabaki huu.
humo.
Kwa Mungu si mwanasiasa, haendi na majority, sawa eh?
Naam.
Huwa anachagua wachache ambao ni waamini.
Waaminifu.
Ili Mungu alete pumziko, ipo sababu. Nipatie kitabu cha Mwanzo 2:1-3, twende huko.
Mwanzo 2:1-3 inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Mwanzo. Safi.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Siku ya saba. Alafu
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu alibariki siku ya, si siku ya tano ama ya nne, sawa ama ya sita.
naam,
Shika hiyo point. Mungu alibariki siku ya saba akaitakasa
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
katika siku hiyo ambayo ni ya saba.
Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Basi kwa ukisikia Mungu amestarehe akaitakasa, maana yake ameisanctify. Ile siku ni tofauti na siku zingine zote. Ukitaka kujua ni mfano wa sanduku la agano limetakasa, sawa eh?
Naam.
Haiguswi na asiyekuwa Mlawi. Ukigusa tu pap hapo hapo unaangamia, sawa eh?
Naam.
Kwa siku ya saba imebarikiwa ni 1 2, imetakasa, sawa mwalimu eh?
Naam.
Ndio Mungu alimpa Musa Taurati, sawa? Ndani yake zikawamo amri 10. Nipatie Kutoka 20 aya 8. Na kila Muislamu duniani anafaa shike Taurati, si Wayahudi peke yao. Tutatoa ushahidi. Si ikifika kusujudu Musa, kusujudu Ibrahim, lakini amri 10 papa chenga. Leo tutajua maana juzi mhubiri kusujudu hapa. Twende.
Kwa Exodus 20 verse 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Ikumbuke. Kumbe siku ambayo Mungu aliitakasa ameiita Sabato. Alafu
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini kumbe siku ya Sabato msemaji sio siku ya Myahudi.
Naam.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Wako.
Kumbe ni ya Mungu mwenyewe, sawa eh?
Naam.
Walipewa nani? Upo Torati 29:14 Deuteronomy, twende.
Nipo. Deuteronomy 29:14 inasema hivi, 29:14 Deuteronomy inasema, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo.
Safi kabisa. Wala Mungu anasema inamuhusu. Sisi tulikuweko msomaji.
Hapana, linatuhusu
Kwa hiyo agano linatu aliyeko na asiyekuwe.
asiyekuwepo.
Kwa mtu akwambia mimi si Myahudi, ni mjanja. Ndiyo shetani anatumia mbinu, sawa eh?
Naam.
Yaani kwa amri zingine vaa kanzu sawa. Sawa msomaji eh?
Naam.
Fanya usafi sawa. Lakini Sabato hiyo ni Myahudi. Ndugu zangu ujanja leo hatutaki. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Tukubali maandiko jinsi yalivyo.
Yalivyo.
Sawa sawa eh?
Naam.
Tunaendelea msomaji. Baada ya hapo Mungu alibariki akaita Sabato, sawa eh? Aliwapa kina nani haswa? Watu gani? Ni wote mpaka wageni waliotoka Misri. Hebu nipatie Isaya 56:2.
Isaya 56:2 inasema hivi, heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni ambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake.
Heri afanyaye haya. Alafu
Wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu.
Kumbe hata mgeni ilifaa ingia ishike Sabato, sawa eh?
Sabato. Naam.
Ndio maana katika haya makusanyiko yote Mungu alikuwa ameweka ishara, sawa?
Naam.
Nipatie Ezekieli 20.
Ezekieli.
20 mstari wa 20 soma.
Ezekieli 20:20 anasema hivi, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mungu anasemaje? Mungu anaongea. Kwa nini? Kwa hiyo wale ambao watakasa Sabato za Mungu, sawa eh?
Naam.
Ni ishara kati ya Mungu na watu wa Sasa ukija niambie siku ambayo si Sabato, ni wapi Mungu amesema ni ishara kati yake na watu wake?
wake.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Tunasubiri, unasikia mwingine ni siku ya kustarehe. Kwa mtu analala tu mahali yuko, upo.
Nipo.
Mambo ya Walawi 23 aya 3 soma.
Leviticus 23 verse 3 inasema hivi, kwa wale wanaoandika inasema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Safi. Siku hii ya saba Safi.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Oh, kumbe katika makao yao yote ni sabato ya Mungu, sawa eh?
Naam.
Wasifanye kazi.
Kazi.
Ndio unaona Mungu mwenyewe kwa sababu alijua atasema tuna njaa, tuna chakula, aliamua kuwapa mana jangwani, sawa eh? Nipatie Kutoka 16:25 ili wasiende kuokota, wakae kwenye kambi zao wakifanya ibada.
Ibada.
Twende
16:23 inasema, Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
25. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, leo hii Oh, kumbe sabato ilifaa kule, maana ni sabato ya Bwana, Vile alifundisha, sawa eh?
Ya Bwana. Naam.
Tunarudi msomaji. Tuulize Yesu upo?
Nipo.
Marko 2:27.
Marko. Yani Mark.
Mark ndio hiyo.
Mark 2:27.
Safi.
Maandiko matakatifu yanasema hivi. Inasema akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato.
Yesu aliwaambia, Maliza.
Basi mwana wa Adamu, ndiye Bwana wa sabato pia.
Basi yani Yesu, Kumbe Bwana wa sabato anaitwaje?
Yesu.
Ukija utusaidie, Bwana Ijumaa anaitwaje? Maana watu wa Ijumaa ndio wako hapa, sawa eh?
Naam.
Huyu Bwana wa Friday ni nani? Sawa msomaji?
Naam.
Na nani katoa ruhusa?
Ruhusa.
Sawa eh? Jambo la pili mwalimu. Kwanza kuomba msomaji ni siku zote, watu waelewe. Lakini ibada ni siku ya saba, Luka 18:1 soma.
Sabato. Akawaambia mfano ya kwamba
Yesu aliwaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
wala Kwa usije ukachanganyikiwa, kuomba ni kila siku, Si hata hapa tunaomba kila siku.
Kila siku. Naam.
Lakini sabato sio kila siku.
Kila siku.
Siku ya saa Hiyo nafikiri hapo mmeelewa vizuri eh?
saba. Naam.
Ndio tunaona mwalimu kwenye maandiko baada ya kwanza Israeli walikuwa na asi jangwani. Ipatie Ibrania 4 aya 9. Utakuja kusikia waliasi, walivunja, twende tunasubiri huko.
Waibrania 4:9 inasema, basi imesalia raha ya sabato.
Basi Ukisikia kusalia imebaki raha ya sabato, twende.
Kwa watu wa Mungu.
Teremka chini.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake,
Kwa maana yule ambaye ameingia kwa raha ya Mungu,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake, Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
kama vile Oh, kumbe ikifika usiku na starehe vile Mungu alifanyaje?
Alistarehe.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Twende kwa Yesu kama alistarehe ama alifika siku yake alienda sokoni huko.
Nipo.
Luka 4:16.
Luke 4:16.
Safi.
Inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Huyo ni Yesu. Alafu siku ya Sabato
na siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe desturi ya Yesu kufika Sabato anaingia sinagogi.
Sinagogi.
Twende kwa wanafunzi. Upo?
Nipo.
Matendo 13.
Matendo ya Mitume chapter 13.
Verse 44 twende.
Inasema, hata Sabato ya pili, watu wengi, karibu mji wote, wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hata Sabato ya pili, watu wengi, karibu mji wote Twende.
Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa Na Paulo, wakibisha na kutukana.
Wayahudi hao na nani? Kumbe Paulo ikifika Sabato alikusanya watu, sawa eh?
Naam.
Kufanya ibada ile Watu vile iliandikwa, sawa sawa eh?
iliandikwa. Naam.
Tunarudi nyuma tena msomaji. Ukitaka kujua Sabato utaijuaje, sawa? Maana wakati wa Wayahudi haikuwa msomaji swali kuuliza mtu Sabato ni siku Maana hata mtoto mdogo alijua huko eh?
gani? Alijua Nipo.
Nipatie tendo kule kwa kitabu cha Luka.
Luka
23 aya yake ni ile nambari 54. Walijua wazi kama rais wa Kenya, sawa eh? Luka simjua hapo. Hakuna, sawa?
Naam.
Hilo si swali la kuuliza ile wakati wa Wayahudi, sawa eh?
Naam.
Soma.
Luka 23 53.
54 twende. Hata anzia 53 sawa, haina shida, twende.
Akaushusha akauzinga sanda ya kitani.
Huyo ni Yesu akitolewa kaburini.
Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Safi.
Ambalo hajatiwa mtu bado. Na siku ile, ilikuwa siku ya maandalio.
Siku Yesu akifa, Ndio naona hiyo habari njema inasema ilikuwa ni siku ya Ijumaa, sawa eh?
Naam.
Twende.
Na Sabato ikaanza kuingia.
Sabato Kumbe Sabato msomaji iko mbele ya siku gani?
Mbele ya siku ya maandalio.
Ambayo ni lini?
Friday.
Sawa eh?
Naam.
Turudi hata shule msomaji. Shule sawa, chekechea huko.
CBC.
CBC sawa eh? Ukiuliza watoto wa CBC grade ngapi hiyo?
Hii ni English aid ya class 2 hii.
2 eh? Anisomee habari iko hapo.
Inasema Sunday is the first day.
Sunday Rudia tena.
Inasema Sunday is the first day of the week.
Ukiona mtu hajui Sabato hakupitia class 2. Sawa msomaji?
Naam.
Rudia tena.
Inasema Sunday is the first day of the week.
Sunday Hapo chini Saturday.
Saturday is the seventh day of the week.
Hiyo ndio CBC ya saa hii.
Wanaweza soma soma hii CBC yao.
Wanaweza soma soma hii weka pembeni. Unaona mwalimu eh? Kwa kama hujui Sabato lini uliruka darasa. Inafaa urudi shule. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Turudi kwa Qur'ani sasa upo?
Nipo.
1 2. Hii mic leo inahurumia. Farsi 265 soma hiyo kwanza.
Qur'ani nayo inasemaje? 265.
265 soma.
Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Na kwa yakini habari za wale safi Safi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Basi Qur'an nasema msomaji, kuna watu waliasi Jumamosi sawa?
Naam. Naam.
Sabato wakavunja sawa eh?
Naam.
Mungu akawageuza wakakuwa nini?
Manyani wadhalilifu.
Teremka chini aya inayofuata.
Kwa tukaifanya adhabu hiyo.
Kwa hivyo Mungu akafanya hiyo punishment. Huwa onyo. Hizi ni betri leo ama nini? Leo ni kiama. Twende.
Kwa hivyo fanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Kwa hivyo Mungu alifanya hiyo ni punishment kwa wale walikuwa onyo, wale walikuwa katika hizo zama zao
na waliokuja nyuma yao.
Oh, kumbe hata wale wanakuja msomaji.
Naam.
Wakivunja watakuwa manya Qur'an nasema waliokuja nyuma wakivunja sabato watakuwa Waliokuja nyuma ni nani ambao wakivunja watakuwa nyani huko?
Nyani. nyani. Nipo.
Qur'an 62:3.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Safi.
Walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe waliokuja nyuma ni kina nani?
Waislamu.
1 2 wakivunja sabato watakuwa nini?
Nyani.
Sio mimi, ni Qur'ani ndio iko hapo. Waendeleeni kuvunja, baadaye mkimea mkia msinilaumu. Sawa. Sura ya 7 msomaji.
7.
163 soma.
7:163.
Hii mitambo nayo inakata, twende.
Inasema hivi.
Safi.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Safi.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo kuna watu walivunja sheria ya Jumamosi, twende,
ambayo
waliambiwa
wasifanye kazi katika siku hiyo, Wafanye ibada tu.
wafanye nini? Kumbe sabato ni siku ya nini?
Ibada.
Qur'ani ndio imesema.
Imesema.
Sasa wewe ukienda msikitini Ijumaa unafuata kitabu gani? Ni dictionary ama storybook?
Storybook tu nadhani.
Sawa eh? Nipatie baruani upo?
Nipo.
16 Mei 24. Soma aya kwanza ya tanbii.
Hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato.
Jumamosi.
Kitabu gani unasoma?
Qur'ani.
Yaani mpaka maandiko hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Jumamosi.
Maliza.
Waliwekewa wale waliohitalifiana kwa ajili yake.
Ya iko wazi sawa msomaji?
Naam.
Ni kama hiyo duka imekuandikia Airtel sawa eh? Alafu unaenda kuuliza kama hapa ndio wanauza chuma za kuuza za kutengeneza gari. Itakuwa uko sawa?
Mteja huyu.
Soma tanbii.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Ndio Allah anakataa Mungu wa Islamu, msitukuze Ijumaa
na kuiacha Jumamosi.
Alafu aje Jumamosi.
Jumamosi.
Muislamu Qur'an anasema usiende Ijumaa ukaacha Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa ukiwa na mtu na kanzu msikitini Ijumaa afuate Qur'an.
Qur'ani.
Maliza.
Kama
Kama
ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitalifiana na alivyokuwa akifanya Ibrahim.
maliza kidogo tena, na alivyokuwa Imekauka. Kwa leo nikipewa andiko Ijumaa ni Sabato, navaa kanzu kubwa leo, andiko moja tu. Ijumaa ni Sabato. One. Au msomaji, ikifika Ijumaa sawa eh?
Naam.
Wafanye Hakuna.
Ibada.
Qur'an 62 aya 9 soma. Hiyo ni Juma. Hapo ndo najua atajitetea, twende. Hiyo inasema kufika msikitini kuna adhiniwa ndio usali kama kawaida, twende.
62:9, enyi mlioamini, kukiadhiniwa
Waislamu ila Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo ndio adhana, twende.
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara ya business.
Hivyo basi alafu kumbe ni siku ya biashara, Kama kawaida, sawa eh? Wakisikia kumaadhiniwa waende, si hata leo kuliadhiniwa, si walienda?
Naam. Naam.
Sawa msomaji eh? Hata jana Twende kwenye tanbii.
Walienda. Tanbii nasema ya 62:9, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya
Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya Unaona hii, kumbe hii si Sabato.
kazi
Sabato inakataza kazi, wafanye ibada maliza.
tu, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Alafu Waislamu
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Oh, kumbe msomaji, sio siku ya ibada, sawa eh?
Ibada. Naam.
Ni siku ya biashara kawaida eh? Tuulize Qur'ani msomaji.
Naam.
Farisi hiyo hiyo, sawa eh? Hii sheria walipewa Waislamu pia 42:13 soma.
42:13.
Safi kabisa.
Qur'ani inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Waislamu kapewa sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu,
sheria ya Nuhu Waislamu walipewa,
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
mkapewa, Waislamu wakapewa, na Musa na Yesu, sawa eh?
Naam.
Kwa hao manabii wote Waislamu wanafaa kufuata sheria sawa eh?
yao, Naam.
Sijui leo watapona na wapi mwalimu?
Nipo.
Qur'ani 2:45 tanbii Farsi, twende.
2.
Kumbe hii sheria inawahusu nyote. Lakini kwa ujanja wa watu wanaanza kuepa maandiko ili muwepe msielewe, twende.
Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Ingawa hizi sheria walipewa Wayahudi,
lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
Lakini inahusu Oh, kumbe kila mtu anafaa kufuata sheria Sawa msomaji eh?
watu wote. yote. Naam.
Tunauliza Muhammad, sawa? Qur'ani 17:77 soma na hiyo.
Qur'ani
Leo hapo ni mtu, twende.
17:77 ile.
Safi.
Inasema hivi, ndiyo desturi ya wale tuliowatuma, tuliowapa utume kabla yako katika mitume wetu.
Muhammad aliambiwa, Muhammad anaambiwa kabla wewe hujakuja kuna manabii tuliwapa utume, hakuna sheria, twende.
Wala hutapata mabadiliko katika desturi yetu.
Yaani huyu nabii apewe Wednesday, mwingine apewe Thursday, hakuna mabadiliko.
Mabadiliko.
Inafaa wafanyaje huko?
Nipo.
Qur'ani 22:52. Leo tutasoma Qur'ani mpaka ishe, mpaka kengele, twende, ndio nikae chini, twende.
22 Inasema hivi, na hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu wala mtume asiyepewa kitabu chake mahususi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia.
52 soma. au aliye Kumbe kila nabii akija anafuata kitabu cha mtume aliye Kwa Muhammad ikija anafuata kitabu cha Sawa eh?
aliyemtangulia. Musa. Naam.
Na Daudi na wale wengine.
Wengine.
Sawa sawa msomaji eh?
Naam.
Tuende kitabu cha Isaya 66:22 nimalizie na hapo, twende.
Isaya Isaia 66, yani chapter 66.
Safi kabisa.
Inasema hivi Isaya.
Kuna wale wanaepa sabato duniani, sawa eh?
Naam.
Wacha tuone mbinguni kama watapona, twende.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Safi.
Na sabato hata sabato. Wanadamu wote.
Nani?
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, wasema Bwana.
Kumbe mbinguni tunaenda kuabudu lini?
Sabato.
Sabato hata sabato.
Sabato.
Kila mwanadamu atakuwa mbele za Mungu, sawa eh?
Naam.
Kufanya ibada jinsi ilivyoandikwa.
Andikwa.
Mambo mazuri, raha kweli mwalimu eh? Sabato ndio, sawa eh?
Anafurahi.
Anafurahi. Mazuri sana. Yaani leo mtu apone. Qur'ani 4:47 soma.
4 Qur'ani 47.
Safi.
Inasema hivi, Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu Wa Jumamosi.
Inasemaje? Safi. Safi. wa nini? Kumbe waliharibu utukufu wa Jumamosi, walilaani, shingo zao zikageuza zikaangalia maana walivunja utukufu wa Jumamosi.
Walilaaniwa, nyuma, Mosi.
Sawa eh? Kwa leo msomaji, kwa hiyo msingi nimeweka, hapatikani mtu anakataa, labda anapinga Qur'an au Biblia, maana hakuna kitabu kina Ijumaa, sawa eh?
Naam. Naam.
Hakuna, sawa? Mwenyekiti, naomba nibipu hapo nikae kidogo. Haina shida, ni spare, nitakuja kule nyuma baadaye moja niweke spare. Sina shida. Mwenyekiti ashalia tayari.
Haya. Haya. Abdurrahman, wewe ukienda uende peke yako bana. Wewe ukienda
Na imani manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu 124,000.
Kidogo mwalimu, kidogo mwalimu, tafadhali. Unaendelea. Naomba huko wanawake wakae peke yao, wanaume warudi upande huu tafadhali.
Waliosimama watu hapo, wanawake naona wamekuwa mix. Kuna wanawake wa Kiislamu wanakuja maradadi maradadi, wamevaa kama Mariamu, wanatakana wakae hapo, wale wanaume warudi huku. Joma chuo dok koni, weuru mine morwakore kaka Mariam go obed kanyo to un udok koni. Mane nafas wen koni. Waweuru minego. Naam. Haya, endelea mwalimu.
Haya, dakika zangu ndo zinaanza hivi. Mashallah. Kwanza si tuna imani manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu takriban 124,000. Waliotajwa ndani ya vitabu ni 25, ambao wa kwanza ni Adamu, wa pili Idrisi, wa tatu Nuhu, wa nne Hudi, wa tano Salehe, sita Ibrahimu, saba Luti, nane Ismaili, tisa Isaka, 10 Yakobo, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulikifi, 15 ambao 14 ambaye anaitwa Ezekieli, tutamwangalia huko. 14 ambaye Dhulikifi Ezekieli, 15 Musa, ndio tunaangalia habari zake. 16 Haruni ndugu yake Musa, 17 Daudi, 18 Sulemani mtoto wa Daudi, 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 22 Zakaria. Ndo anatangaza mechi ya leo. Unaona? Twende hiyo 13:8 Zakaria huyo.
Anasema Zakaria 13:8, hata itakuwa
Safi. Kwanza watu wa Ijumaa wanyoshe mkono. Ukiwa wewe unaenda Ijumaa nyosha mkono. Haya, ukiwa unaenda Jumamosi nyosha mkono. Haya, weka chini. Ikiwa unaenda Jumapili nyosha mkono. Sione haya bwana.
wao hawapo.
Ukiwa unaenda Jumapili nyosha mkono wako. Twende, twende.
Kazi ipo.
Safi.
Inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili
Safi. Safi. Twende. Mafungu mawili
yatakatiliwa
yatakatiliwa mbali. Mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Na hapa kukone Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Jumapili,
Nabii wa Mwenyezi Mungu anasema mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Twende.
nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo.
Safi. Safiri. Fungu la tatu litabaki humo. Sasa tunaondoa fungu la kwanza mapema. Mwalimu, tunitoe Jumapili 27 22 Qur'ani.
Naam,
Tunitoe Jumapili ndani ya maandiko. Tunamwangalia Nabii Sulemani huko. Maana tumeorodhesha Sulemani ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu wa 18. Sasa Sulemani unatupea habari gani? 27 22 Qur'ani tunatoa Jumapili huko. Twende vipi?
tunaitupilia mbali. 27
Tunaitupilia mbali alafu tubaki na mechi kubwa hapa. Twende vipi?
27 22 Qur'an.
Safi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Hayo twende.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Safiri. Natazama. Twende. Aha. Safi. Wamelipa kisogo hekalu la nyumba ya Bwana. Twende.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Na nyuso zao. Safi. Nao wanaliabudu jua. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia, hiyo Jumapili siku ya kuabudu.
Jua.
Sawa? Haya, tuwakamate. Yesu nao anasema nini? Nipige 7:21 Mathayo. Sasa hizo ndo dalili tunatoa hizo. 7:21 Mathayo. Kwa hivyo tumetoka kwa Sulemani tukakuja kwa Hudi Hudi, tunamuuliza Yesu nao unasema nini?
7.
7:21 Mathayo.
Si kila mtu aniambiaye
Yesu naye anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakaingia katika ufalme wa mbinguni
atakaingia katika ufalme wa mbinguni. Na pale tunaangalia siku moja.
moja,
Kwa hivyo Yesu naye anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakaingia ufalme wa mbinguni. Twende.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye safiri. Twende. Aha.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wengi wataniambia siku hiyo, Bwana we Yesu, Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
kwa tukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Safi. Twende. Safi. Yesu atawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia hilo kundi lingine hilo ambalo linasema Yesu ni Bwana Bwana kama huyu miongoni mwao. Twende.
ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Safi. Siwajui mtokako. Hiyo kwa hivyo tunamalizia Jumapili shatoka, tunawakamata hawa sasa.
Mwalimu, grupu sasa tumebaki final, sawa?
Naam.
Wale wengine wamebaki neutral, sawa?
Kabisa. Aha.
Tunawakamata hawa. Mungu mwenyewe anasema nini mwalimu?
Naam.
Haya, nipige 16:28 Kutoka. Tunaanza na andiko la kwanza. Hao watu wa Jumapili, Jumamosi sasa tunawatoa sasa moja kwa moja, si tunabaki grupu moja ndio itakayobaki. Sasa nipige 16 28 29 Kutoka. Twende.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
hata lini? Safi. Safi.
Angalieni,
Angalieni nyinyi,
kwa kuwa Bwana amewapa ninyi,
kwa kuwa Bwana aliwapea hao wana wa Israeli hiyo Sabato.
kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Safi.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hiyo ya siku mbili. Twende.
Kaeni kila mtu mahali pake,
Kaeni kila mtu mahali pake,
mtu awaye yeyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
mtu awe yoyote. Safi. Mbona hao wamerandaranda mpaka wamefika hapa? Mbona mmerandaranda mmefika mpaka hapa? Na siku ya Sabato ilikuwa inawafaa iwapate wapi?
Huko
Kwa hivyo wao wamefuata
kanisa.
Ndio tunawatoa. Mwalimu huyu tunamkamata vizuri.
Naam.
Mwalimu, nipige 17 21 22 Yeremia.
Nipo.
Ndio nakwambia tunabaki Ijumaa tunainua tunapeleka watu msikitini. Yeremia mwalimu 21 22 22.
Yeremia 17 17 21 22 inasema, Bwana asema hivi,
Twende huko. Safi. Mungu alizungumza mama kidogo, na nataka nipeane mfano kwa niaba ya faida. Mungu asema hivi, Mungu aliwaambia wana wa Israeli hivi,
Bwana asema hivi, enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa.
17:21 Yeremia.
17:21. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
Mungu asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
msichukue mzigo
Bado 10 mwalimu.
msichukue mzigo wowote Mbona wameleta mzigo mpaka hapa?
wowote siku ya Sabato,
Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, atwende, wala
ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu,
safiri, wala msichukue mzigo katika nyumba zenu.
Nyumba zenu.
Na hawa wamefikisha mzigo Kwa hivyo hiyo Sabato hawa hawashiki Sabato mwalimu.
Hapa. Hakuna. Naam.
Hasa tunamwangalia mpaka mchungaji naye mpaka ameleta bagi hapa na anaambiwa sitoe mzigo kwa nyumba yako Kwa hivyo huyu mmoja wapo hafati Sabato.
Wowote Sabato.
Mwalimu, nipige na 28:9 hesabu sasa.
Naam.
Tunamkamata sasa mchungaji mwenyewe naye tunamuuliza swali lake. Huyu hashiki Sabato.
28:9.
Ndio maana nimesema hii leo ndio chance sisi tunachukua grupu tunapeleka msikitini. 28:9 hesabu. Twende
Tena katika siku ya Sabato,
Tena katika siku ya Sabato
watasongezewa wana kondoo wawili.
Haumlikuwa mnaambiwa siku ya Sabato mchinje kondoo wawili. Nyinyi mnachinja makanisani? Mnachinja makanisani?
Hawachinji.
Twende. Safi.
Wana kondoo wawili waume
Wana kondoo wawili waume
wa mwaka wa kwanza wakamilifu, pamoja na sehemu ya 12 za efa za unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta, pamoja na sadaka yake ya kinywaji.
safiri wakamilifu, Safi. Twende. Twende. Safiri. Aha.
Hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa ya kila
Hiyo ndiyo sadaka ya kuteketezwa mwalimu ya kila Sabato.
Sabato.
Kila Sabato wachinje kondoo wawili, na hawa hawafaa hasa wanafuata Sabato.
Wawili. Hawajachinja.
Mwalimu, tunamkamata huyu naye amefanya nini mwalimu?
Naam.
Nipige 23 mwalimu, 31 mwalimu. Walawi, tunamkamata na andiko la Walawi kama amelitimiza huyu.
Walawi. Haya.
Twende 23.
20 na ngapi? Walawi nimewapata hapa.
Walawi 23:31.
Nimewapata wako hapa 23:31.
Naye namkamata na andiko lake. Huyu tena anafundisha watu, asikiza hiyo kama umetimiza. Twende.
Inasema, msifanye kazi ya namna yoyote.
Safi. Wanaambiwa wasifanye kazi ya namna yoyote.
Ni amri, ni amri, ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Ni amri. Safi. Wasifanye Namna yoyote Kwanza wazungu wanasema energy is the what?
Yoyote.
Yani kwanza energy ni kitu ambacho natumia nguvu.
Nguvu.
Mbona wanaleta mpaka simu?
Halo.
Simu yenyewe unaambiwa usifanye kazi ya namna yoyote. Wewe unabeba simu. Hiyo simu hiyo ina kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili yako?
Hapo hapo piga picha.
Mwalimu 10:31 sasa Nehemia.
Nehemia.
10:31 andika tu hizo. Hamna nyinyi hamfuati Sabato. Ndio maana Mungu akaharamisha hiyo Jumamosi kwa sababu wana wa Israeli wenyewe walishindwa. Nyinyi mnafuata nini? 10:31.
Ngoja nimtafute Nehemia hapa hivi.
Nehemia mwalimu.
10:31.
Hawashiki hawa, ndio maana walifanya manyani hawa, madhalili manyani hawa. Twende.
10:31. Nehemia inasema 10:31 inasema tena watu wa nchi
Safi. Aha. Twende 10:31. Tena wana wa Israeli waliambiwa, tena watu wa nchi
wakitembeza biashara
wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato,
au chakula chochote siku ya Sabato tusinunue kwao.
Mbona huyu amenunua mpaka maji huyu? Huyu haya maji, huyu mchungaji mwenyewe amenunua maji. Andiko linasema tena siku ya watu wa nchi wakitembeza biashara siku ya Sabato asinunue kwa wewe.
Kwao.
Kwa nini umenunua? Si wewe ndio wa kwanza kabisa kuasi. Mwalimu, andiko huyu hakulimalizia.
Watu. Aha.
Sasa sikiza, mimi nakupea kibano mwalimu, nipige 16 mwalimu, Qur'ani aya 24 tanbih, hakumaliza.
Naam. Aha.
Ndio maana niko pale na kuangalia. Sisi kwanza tunampata Ibrahimu. Sasa sikiza Mungu anatuambia nini?
16 Baruani.
Baruani mwalimu. Anapiga baruani, wacha tumfuate huko 16 24 124 tanbih huko.
Aha.
Sasa tunakufuata huko.
Bado tano.
Sawa, twende dakika tano nyingi tu.
16
16 124 tanbih.
100 124.
Haya, haraka haraka naambiwa baada ya dakika 5 ili niwafundishe. Sisi Waislamu sisi tunapata maamrisho ambayo yamo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Twende vipi?
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala Mwenyezi Mungu alimwambia mtume pamoja na mashehe hawa wanawaambia watu sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi
na kuiacha Jumamosi. Ndio maana sisi siku zote tunafanya ibada, hatwende
ibada kama ilivyo katika Uislamu,
kama ilivyo katika Uislamu. Kila siku mashehe wanatuambia jamani, ibada siku zote, sio mkuje Ijumaa peke yake. Twende
kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu kama wanavyodai Mayahudi,
safiri safiri kama wanavyodai Mayahudi, kwani
kwani kuharamishwa kuvua
kuharamishwa kufua, yani kufanya kazi
na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi
na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi,
ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haikuwamo katika sheria ya Ibrahimu.
safi, kwa sababu haikuwamo katika sheria ya Nabii Ibrahimu. Ndio maana sisi tuna kielelezo cha kumfuata Mtume Ibrahimu. Kwa hivyo hiyo Sabato nyinyi mnaikamata, lakini pamoja na Ibrahimu hakufata tena sheria nyingine mwalimu.
Naam.
Hata Musa naye kulikuwa na zama za si Ibrahimu na Musa walikuwa ni manabii wawili tu, yani aliyekuja wa kwanza nani? Si ni Ibrahimu.
Ndio.
Hasa sikiza hapa mwalimu, nipige 25:1 Walawi.
Naam. 25.
25:1 Walawi. Tena ukipiga na African Bible inasema siku ya Sabato wanye wanafata Sabato, wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa walipie watu madeni yao, majirani zao. Nyinyi mnalipa hivyo? Twende vitu mwalimu.
25:1 Walawi.
Safi.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Mungu alizungumza na Musa.
katika mlima wa Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli
Safiri. Twende. Nena na wana wa Israeli uwaambie,
uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo,
hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi
ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Bwana.
Sasa Musa ameingia hapa. Musa ameingia hapa.
Ndio mng'ang'anie Sabato.
Mwenyezi Mungu alimwambia Musa na Haruni, tena nawaambia hiyo nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi mtakayoingia, hiyo nchi itashika Sabato.
Sabato.
Sasa hiyo nchi ilikuwa inashika siku gani? Unaona? Mwalimu, sisi tunaabudu siku zote wa Filipi 4:4.
Naam.
Wafilipi 4:4. Siku zote sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Lamba lamba lamba, dakika mbili zimebakia,
Twende vitu mwalimu.
Wafilipi 4.
4:4 Wafilipi.
bado mbili.
Na
Haya bado mbili. Wafilipi 4:4.
dakika nyingi sana hizo mbili.
Sisi Waislamu ndio maana tunaenda siku zote ile siku ya Jumamosi sisi yani siku ya Ijumaa tunafanya kazi kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nini? Wafilipi 4:4.
Wafilipi na watafuta hapa, wamejificha. 4:4 nimewapata.
Wamejificha kweli. Safi, twende.
Furahini katika Bwana siku zote.
Mwenyezi Mungu anawaambia sisi tufurahi katika Bwana siku zote, sisi tunafurahi. Twende tena, nasema furahini.
Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu ndio maana Waislamu wanaambiwa ni wanyenyekevu. Kwa hivyo upole wenu na ujulikane na Waislamu, yani na watu wote. Twende, Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Twende.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Tusijisumbue kwa neno lolote sisi, unaona? Twende.
bali katika kila neno
Bali katika kila neno kwa kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru
pamoja na kushukuru. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu siku zote sisi. Ndio maana tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusali na kumwomba na kumtegemea.
na kumwomba.
Mwalimu akaja akafilisisha mahali, akasema mambo hayo aliambiwa Mayahudi hawahusu watu akaona ni Sabato.
Naam, wote.
Mwalimu, nipige 253 Qur'ani aya yenyewe, aya 253 kwa sababu ya muda, 253 Qur'ani.
Naam.
Hayo mambo ni mambo gani?
2
253 Qur'ani
sura ya pili aya 153 Qur'ani.
53. Namuona mwenyekiti amesimama. Twende vitu mwalimu.
2 niko kwenye 153 aya Qur'ani.
Safi, 153 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim inasema,
Safi. Hayo mambo yaliyoambiwa Mayahudi mpaka yanatuhusu sisi ni gani? Twende.
enyi mlioamini, jisaidieni katika mambo yenu
Enyi mlioamini, tunaambiwa tujisaidie katika mambo yetu kwa subra na sala.
kwa subra na sala.
Ndio maana tunaenda siku zote ile tena tumtegemee Mwenyezi Mungu katika subra na sala. Kwa hivyo sisi siku zote sisi Waislamu tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Haya
Nyinyi mnategemea Sabato, Sabato nyinyi ndio waasi wakubwa kabisa.
haya mwalimu, haya mwalimu, asante sana, nashukuru. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Tuende sehemu ambayo haina kitabu. Ngoja nakupa mwalimu, wacha haraka mwenyekiti wenza, wacha haraka, twende taratibu. Saa nzuri bado, leo tumeanza mapema. Naam, tulisema wanaume wakae upande ule, wanawake wabakie upande huu, eh? Sawa, kumalichuo chungeno waondoke waende upande ule, waache hao wanawake wajae hapo inshallah. Haya mwalimu, karibu.
Haya jamani, ni raha si raha? Haleluya, Bwana asifiwe. Haya, muda naona okay, ni muda mzuri sasa, tutakuja tusawazishe, na najua hawa wakishajua mambo ya Sabato, bila shaka wote wanaenda kubatizwa hawa, hakuna shida.
1 2, sawa. 1 2
Mwenyekiti, hiyo mic yako iko sawa?
Cha cha cha, hii haina nguvu hii.
1 2. Haya, 11:2 Ayubu. Haya, okay. Onyango alibakisha dakika moja, kwa hivyo ni 12, 11.
Twende.
Naona unalalamika. Wewe tulia.
Wewe lia.
11:2 Ayubu. Naona kijana anapiga kelele hapa.
Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Je, huyu amekuja hapa anaongea maneno mingi. Biblia inauliza huu wingi wa maneno usijibiwe, twende.
Na mtu aliyejaa maneno
Amejaa maneno mengi. Twende.
ajibiwe kuwa na haki? Je, majivuno yako yawanyamazishe watu?
Ndio. Ndio. Yaani hiyo maneno mingi umeongea, unataka watu wanyamaze. Na huyu tulipofundisha mara ya kwanza, unajua anaenda taratibu ili uelewe, Amemaliza na Qur'ani 2:153. Rudia hiyo andiko.
Hii Qur'ani
Yaani andiko inazungumzia sala, alipomaliza anasema Waislamu tunaabudu kila siku. Wewe soma maandiko vizuri, 2:153, twende.
ni mjanja eh?
Huyu mjanja huyu, lazima usikilize maandiko na maneno yake, twende.
Sindani inakuja nasema
Ndio.
Enyi mliamini,
Enyi mlioamini Waislamu mnaambiwa ndiyo
jisaidieni katika mambo yenu,
mjisaidie katika mambo yenu, alafu mambo yenu, alafu kwanza kwa subira na mfanye sala, alafu
mambo yenu si ya Mungu, kwa subira na sala. Bila shaka Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri.
hapo imetaja siku ya ibada, imetaja ibada, wameambiwa wafanye saa.
Hakuna, hakuna sala tu.
Na tulipoanza tulisema sala inafanywa siku zote, 18:1 Luka. Hiyo hatupingi, tunakubali. Hata sisi leo tulifanya sala. Soma.
Akawaambia
Yesu akawaambia wanafunzi, twende,
imempasa kumwomba Mungu siku zote
ya kwa imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala Kwa hivyo kufanya sala inafanywa siku zote, wala sisi hatupingi.
zote, wasikate tamaa.
Swali tunalouliza ni hili: siku ya ibada iliyo sahihi ndani ya vitabu ni gani? Usije ukapachika pachika maneno pale. Alafu huyu nilimsikiza alipoanza akaanza kwa kusema kwamba kuna watu wanaabudu jua, na alisoma Qur'ani sawa, akasoma pia Biblia, kuna watu wanaabudu jua.
Jua,
Ile kitu alisahau ni Twende Torati 4.
mwezi,
Unajua ukizunguka zunguka, wewe zunguka tu, utaona kuna nyumba imewekwa mwezi juu, alafu nyota iko. Waulize ni ya nini hiyo. Twende Torati 4:15, twende 16, twende.
hiyo asemi. Torati 4:16 inasema msije mkajaribu nafsi zenu
Ndiyo, ndiyo, mnaambiwa wanadamu tusije tukajaribu nafsi zetu,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote
wakajifanyia sanamu ya mfano wowo ya kuchora.
wowote kuchonga.
Twende 19 tena,
19 inasema tena usije ukainua macho yako hata mbinguni
yani usije ukaangalia mbinguni, nawe ulionapo utakapoliona jua au uone na nini, ukafanya nini?
ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, ukashawishiwa na kuviabudu
Kwanza unaambiwa usitengeneze sanamu.
sanamu.
Ya pili usiabudu.
Usiabudu.
Nani wameunda sanamu ya mwezi?
Si hawa iko msikitini
Umewahi enda kanisani ukapata jua iko huko? Hamna. Nyinyi unapohubiria watu jua, kumbuka pia mwende mtoe ile mwezi mmeweka pale juu ya nyumba. Alafu huyu akasoma Walawi 25 kwamba nchi pia inashika bila na kumaliza hiyo andiko.
Sabato
Ukauliza nchi inashikaje sabato na kujibu, maliza hiyo andiko.
Walawi.
Alafu unajua huyu mzuri alikuja kuhubiri sabato huyu. Alihubiri vizuri sana. 25:1 Walawi, twende.
Lakini akasahau Ijumaa.
Alisahau Friday. Unajua mimi tangu nimemsikiza sijasikia akitoa andiko hata moja. Ijumaa ndio siku sahihi ya ibada. Mimi sijasikia. Twende.
Hakuna. Kisha Bwana akanena na Musa katika mlima Sinai akamwambia,
Ndio Musa yuko katika mlima wa Sinai. Mungu ananena naye, anamwambiaje?
nena na wana wa Israeli waambie,
Waambie Waisraeli hivi ya kwamba
hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo,
mtakapo, bado wako njiani kwenye jangwa, mtakapoingia katika nchi ya Kanaani ninayowapa. Ndiyo.
ndipo hiyo nchi itaishika sabato kwa ajili ya Bwana.
Kumbe pia kulikuwa na sabato ambayo nchi inashi.
Inashika.
Sasa akauliza nchi ilishikaje sabato? Maliza.
Panda shamba lako miaka 6.
Kwanza upande shamba lako miaka 6,
Na ulipalie shamba lako.
alafu
Lakini katika mwaka wa 7
lakini mwaka wa 7 ndiyo
itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa
maana sabato inatokana na neno saba, sabato saba. Kwa hivyo nchi unapanda miaka 6, ikifika mwaka wa 7 Mungu aliwaambia Waisraeli wasije wakaipanda. Kwa hivyo hivyo ndivyo nchi ilikuwa inashika sabato, ila usije ukachanganya hiyo na sabato ya leo. Akauliza akasema kwamba mimi nilinunua maji kwa Wewe uliniona?
kwa duka.
Wewe uliniona nikinunua maji? Wewe angalia hapa kama kuna duka ya msabato imefunguliwa, enda upoint hii ni ya msabato imefunguliwa. Nini? Kwani hivi, hebu nisaidie hii chupa ya maji. Unajua hii lazima tuwe na akili. Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 15.
Kwanza tumejaza kwa stoko.
Nisaidie kwa Wakorintho anasema tumieni nini?
Akili.
Wala msifanye nini?
Dhambi.
Biblia inasema tutumie akili, lakini tusifanye dhambi.
Akili. Dhambi.
Hii maji lazima inunuliwe leo ndio inywewe leo. Si unaweza nunua jana ukunywe leo. Wewe vipi?
Kujipanga wajui.
Hebu nisaidie 23:54 Luka. Wewe vipi bwana? Mimi hata data yangu nilinunua jana, si leo.
23:54 Luka, twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Na siku ile Oh, kumbe kuna siku inaitwa siku ya maandalio.
Maandalio.
Kwa hivyo tulinunua maji Wewe wacha kudanganya watu.
Jana.
Na kama kuna muuzaji wa duka tulinunua kwake akuje aseme. Sisi tulinunua jana bwana. Huyu akasema, na ndio hiyo alisoma Nehemia 10:31 kwamba hakuna kununua.
Kununua.
Na tunakubaliana na wewe. Akatuuliza kama tulichinja. Hebu tuende hapo. Kitabu inaitwa Hesabu 28:9 alisoma.
Hesabu
28:9. Huyu alikuja kuhubiri Sabato badala atufundishe kuhusu Ijumaa. Twende.
Na kwa nini ameacha Sabato hajasema?
Mbona umeacha Sabato hiyo hukusema? Twende.
28:9 Hesabu
9 na 10, twende.
Tena katika siku ya Sabato
Ndio. Katika siku ya Sabato
watasongezewa wanakondoo wawili.
Kumbe zama zile katika Agano la Kale, siku kama ya leo walikuwa wanasogeza wanakondoo wawili na wanachinja, si ndio?
Sawa kabisa.
Twende.
Inaendelea kusema Wa elfu ya unga na mwembamba kwa sadaka ya unga.
Ndio. Hiyo yote ilikuwa inatolewa.
Inatolewa.
Sasa wewe vipi? Ungetuambia hii ni ile inaitwa ceremonial law ama tunaongelea Sabato ya siku ya saba? Wewe vipi bwana?
Ceremonial ya juu.
Hii ni ceremonial law ndugu yangu. Hebu nisaidie Wakolosai 2 aya 14 ili tukusaidie kidogo. Wewe vipi? 14 Wakolosai, twende.
Wakolosai 2:14. Tena ni kuchinja. Kumbe pia kuna kazi ya Sabato eh?
Kuna kazi ya kufanywa Sabato. Nakuja pale huyu. Kuna kazi zinaruhusiwa kufanywa leo.
Inasema Akiisha kuifuta ile hati.
Twende. Yesu akiisha kuifuta ile hati.
Hii ni Colossians 2:14 eh?
Na ukiwa na King James nzuri zaidi, akiisha kuifuta the handwriting. Twende.
Iliandikwa ya kutushtaki.
Iliyoandika ya kufanya nini? Ya kutushtaki. Alafu
kwa hukumu zake iliyokuwa na udui akaiondoa. Akaiondoa isikuwepo.
Akaigongomelea msalabani, sio?
Akaigongomelea msalabani.
Yesu akaigongomelea msalabani. Kwa hivyo sisi leo hatuchinji wala hatukuchinja, maana uliniuliza mlichinja? Hatukuchinja, na ile chakula tulikula leo tulipika jana. Usije Alikufa msalabani.
Maana Yesu alikufa msalaba.
Sasa leo mwanakondoo ni nani? Yohana 1:29. Twende.
John 1:29 inasema, na siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Nayo siku ya pili yake Ndio. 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 Kwa hivyo leo mwanakondoo ni nani?
Ni Yesu.
Kwa nini Yesu ndio mwanakondoo? Waibrania 7:11. Wewe vipi? Twende.
Hii unajua kusoma msikitini ni ngumu. Saba ngapi?
Ni ngumu. 11 Waibrania.
Inasema basi 7:12.
Ndio. Wewe 12. Ndio.
Maana ukuhani ule ukibadilika,
Ndio. Ukuhani ule ukibadilika, Ndio.
hapana budi sheria nayo ibadilike.
Oh, kumbe sheria nayo inabadilika kwa sababu kuhani amebadilika.
Inabadilika. Amebadilika.
Huyu akasoma Yeremia akasema tulibeba mizigo hapa, si ndio? 12:12 Mathayo. Hii mizigo tulibeba hiyo wewe. 12:12 wa Mathayo, twende.
Mathayo.
Ndio.
Walikuwa wanabeba mpaka ng'ombe, acha mizigo. Na kondoo.
Ile ng'ombe ilibebwa. Na by the way, hebu anzia 5. Wale walikuwa wanachinja ng'ombe siku ya saba, kuchinja ng'ombe si ni kazi?
Sabato. Tena kazi ngumu kuliko spika.
Mbona Mungu hakuwahukumia? 12:5 hiyo Mathayo, twende.
Wala hamkusoma katika Torati kwamba
Wala hamkusoma katika Taurati ya kwamba siku ya Sabato
siku ya Sabato makuhani hekaluni
makuhani hekaluni huinajisi Sabato, wala kumbe walikuwa na najisi, lakini mbele za Mungu hawana hatia.
huinajisi Sabato wasipate hatia. Hawana hatia.
Kwa nini hawakuwa na hatia? Hapo hapo 12.
12 inasema je, mtu ni bora kuliko kondoo?
Alafu huyu anatuuliza kwa nini maji maji. Anasema je, Yesu anauliza mtu ni bora mara ngapi kuliko nini?
Kuliko kondoo.
Kwa hivyo basi
Mara ngapi basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato?
ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Si mimi naona kuna hospitali hapa. Tutaenda ibada, tuache wagonjwa wanaumia?
Hapana.
Lazima watibi.
Watibiwe.
Mgonjwa akihitaji dawa, si tutamnunulia maji? Hiyo ndio kazi ambayo kauli ambayo Yesu anasema. Tukasoma Qur'ani 16:124. Unaona wanatingika wanasema yeye ni hivyo. 16:124 Qur'ani. Wewe tunakuuliza Sabato wapi andiko Ijumaa siku ya ibada?
Inasema
Twende.
hawana, sasa watatoa wapi na hawana? Inasema hakika siku ya Sabato
Ndio. Hakika Qur'ani inasema siku ya Sabato Jumamosi waliwekea wale waliohitilafiana.
Jumamosi waliwekea wale walihitilafiana
Alafu piga maelezo.
kwa ajili yake.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi ilivyo katika Uislamu.
Wala kama Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani siku ya ibada ni Jumamosi.
Jumamosi.
Akasoma huyu Kutoka 16:28, nisije nikaisahau, twende pale.
Kijana huyu
Alisoma hiyo Kutoka 16:28.
Haya.
Amefika Amepona.
Dosi imetosha. Ni 11 kweli eh?
Muda umeisha eh? Wapi Ijumaa ni Sabato watoe, waache kubambanya.
Haya. Basi nafikiria wamesawazisha, kwa hivyo nitawapa ndugu zetu Waislamu dakika zao 10.
Dakika yetu 10. Takbir! Takbir! Tuingie mahali hamna kitabu, hamna siku ya kuabudu. Wacha nipelekee mic msomaji kwanza.
Haya.
Nani anapanda hapa? Mwalimu na nakutaka hapa. Usafishe safishe, baada ya kusafisha
1 2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Onyango baada ya kuona jahazi nazama, akaona mlete kijana. Kijana alipokuja amejikanganya mwenyewe. Kwanza akasema ya kwamba hawakununua maji leo, walinunua Kidogo tena akasema mtu akiwa mgonjwa pale tusimpeleke hospitali, tusimnunulie maji.
jana.
Kumbe amekubali, wamenunua
maji.
Yaani kijana ananishangaza.
Hatari sana.
Sasa jambo la kwanza kabisa, je, hii sabato bado ipo ama sabato haipo? Waebrania 4:4.
Waibrania
4:4. Alafu mimi nashukuru alhamdulillah, kuna dalili nzuri ya kuonesha kwamba katika hao waliokuja kusikiza wa sabato kuna wale watasili.
Watasilimu.
Ukiangalia pale nyuma kuna kina mama tayari wameanza kujitanda vizuri hapo nyuma, unaona sijui unaona hapo kina mama wawili hapo Wamejitanda vizuri.
Kabisa kabisa.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza macho hili namuita Hasha, ule mwingine nimuite Amina. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Teremka.
Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi.
ndio Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Akaziacha kazi zake zote.
Akaziwacha kazi zake zote.
Na hapa napo hawataingia rehani mwangu.
ndiyo
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia ya kuwa si kwao.
ndiyo ndiyo kwa sababu Ala, kumbe Mungu hapo awali aliwapa Waisraeli sabato ikawa Jumamosi, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini walipoasi kumbe
waliasi.
Baada ya kuasi Mungu akasemaje? Teremka.
Aweka tena siku fulani.
Ala, kumbe Mungu akaondoa Jumamosi akaweka tena Sasa Onyango akaja hapa akasoma, akasomewa kwa simu, si kwa Biblia, akasomewa kwa simu kuhusu Jumamosi.
siku fulani.
Unaona bana, akasomewa kwa simu. Tulia kwanza. Oh, ni gazeti hiyo. Ah, asante. Leta kitabu. Kumbe sio Biblia. Amesomewa katika kitabu ambacho kwamba sio nini?
Sio Biblia.
Sasa nataka nimhesabie hapa Kenya tunatumia lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Nikisema leo ni tarehe mosi, tarehe ngapi?
Tarehe moja.
Tarehe Kumbe mosi ni ngapi?
moja. Moja.
Nikisema Jumamosi ngapi?
Moja.
Jumapili ngapi?
Mbili.
Jumatatu ngapi?
Tatu.
Jumanne ngapi?
Tano.
Jumatano ngapi? Tano, eh? Alhamisi ngapi?
Sita.
Ijumaa Kumbe Ijumaa siku ya Waislamu takbir.
saba.
Maembe. Kumbe Ijumaa siku ya
saba.
Na Mwenyezi Mungu anasemaje? 62:9 Qur'ani.
62:9 Al-Karim.
Qur'ani. Mungu aliondoa Jumamosi akaweka siku nyingine na akaweka sheria yake, kumbe ni siku ya Ijumaa.
Yaani Jumamosi ime expire.
Jumamosi ilipitwa na wakati.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
enyi mlioamini, ndiyo teremka, Ndiyo.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kumbe siku ya Ijumaa ni siku ya ngapi kulingana na hesabu tulihesabu?
Ni siku ya saba.
Ni siku ya 7.
7.
Asante sana. Sasa je, Mungu inasemekana Mungu, je, Mungu aliondoa Sabato ama hakuondoa? Isaya 1:13.
Isaia.
Baada ya wao kuasi Mungu akaondoa, Mungu akapiga kalamu Sabato. Hakuna Sabato tena.
Isaia 1.
13 haraka haraka mwalimu.
Nimempata Isaya, ndio huyu hapa. 1:13.
Kilichobakia ni raha ya Sabato, sio Sabato, raha ya lakini sio
Sabato, sio Sabato.
Eleweni, kuna raha na kuna Sabato. Teremka.
Aya 11:9.
1:13 Isaya mwalimu.
Oh, 1:13, samahani baba.
Inasemaje?
Msilete tena matoleo ya ubatili,
Jamani, msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu.
Manukato uvumba ni chukizo kwa Mungu.
Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi, siyawezi maovu haya,
Ndiyo. Nini? Nini hiyo? Kumbe Mungu anasema Sabato ni nini?
maovu, maovu,
Kumbe Mungu hataki nini? Anasema anakataa nini?
maovu hayo, Sabato.
Yaani Hosea 2:11. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yaani Mungu alikataa Sabato jamani. Teremka.
Na wao wanaing'ang'anizia.
Jamani Onyango unang'ang'ania Sabato utafikiri nini? Kumbe Sabato Mungu akaipiga teke.
Hosea
Hosea 2:11 mwalimu.
2:11 ndipo penyewe baba inasema tena, nitaikomesha furaha yake yote
Teremka. Ndiyo. Tena nitaikomesha furaha yake yote na nini?
na sikukuu zake
Na sikukuu zake Krismas sijui nini na nini.
na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Teremka. Kumbe Mungu anakomesha nini?
Sabato,
Ndiposa Yesu alipokuja hakushika nini?
Sabato.
Kwa nini Yesu hakushika Sabato? 6:1 Luka. Yesu hakushika Sabato.
6:1 Luka. Mwalimu unaua.
Teremka. Taratibu mimi nataka wasilimu hawa. Na tayari naona dalili nzuri, mashallah. Alhamdulillah.
6:1. Ikawa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita pita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wanavunja vunja masuke na kuyala,
Ndiyo. Akifanyaje? Ndiyo. Pande zote mbili upige pige hizo.
wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Ndiyo. Tulia. Kumbe wanafunzi wa Yesu ilikuwa ni marufuku kuingia katika shamba na kuvuna, kweli si kweli?
Kweli
Na hata wasabato wenyewe wanaoshika sabato sasa hivi hawezi kuingia kwa shamba na wakafanyaje?
wakavuna
Lakini wanafunzi wa Yesu walivuna masuke na kuyapukusa pukusa na kula siku ya nini?
ya Sabato,
Kumaanisha wanafunzi wa Yesu waliingia kwa shamba siku ya sasa.
ya Sabato.
Wale waliofahamu hiyo sheria walisemaje? Teremka.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia,
Huyu anaitwa nani? Mrebe.
hamkusoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu?
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kumbe hata Daudi hakushika nini?
Sabato, Sabato,
Na Yesu pia hakushika nini? Ndio Yesu akafanya ibada, Yesu akafanya, Yesu akavunja, Yesu hakushika nini?
Sabato.
Na si kwamba ni ya Sabato, ambapo kwamba je, Waislamu wangapi wameswali swalatul asr leo Jumamosi? Wangapi wameswali leo? Wangapi Waislamu wangapi wameenda kuabudu Mungu swala alfajiri leo Jumamosi? Ala, kumbe Waislamu jamani pia Jumamosi wanafanyaje?
Wanaabudu
Waislamu wanaabudu kila siku, lakini hawa Jumamosi mpaka Jumamosi.
mpaka Jumamosi
Ukienda kanisani Jumapili kama hawa na Jumatatu imefungwa na kifu.
na kufuli
Ikifika Ijumaa kanisa imemea nyasi, kweli si kweli?
kweli
Ikifika Jumamosi ndio wanaanza kufyeka fyeka mlango ya nini?
ya kanisa.
Jamani msiba, inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Jamani baba, mwalimu, yaani tunapata kwamba kumbe Sabato Yesu kafanyaje?
Naam, naam,
Sasa Yesu aliingia wapi siku ya Sabato?
kaivunjilia mbali.
4:16 Luka. 4:16 Luka, teremka.
4:16 Luka.
Leo kwamba wanasema ni Jumamosi siku ya Sabato.
Kalo, tumeingia msikitini.
Sisi tumeingia wapi? Msikiti. Teremka.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi
Hapo ndio. Na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake
Ndio. Yesu, desturi ya Yesu siku Sabato ni kuingia wapi?
kwenye sinagogi.
Nini maana sinagogi?
Sinagogi, ukurasa 1229.
Ndio. Teremka.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Dakika mbili.
Msikitini.
Mwalimu unanikata ushaniambia dakika mbili, nimesikia.
Haya.
Nimesikia.
Masikio yanafanya kazi
Yaani ukisema dakika 2 mimi nimekusikia sana.
sana.
Unaona bwana eh? Kumbe Yesu siku ya Sabato aliingia wapi?
Msikitini,
Onyango siku ya Sabato anakwenda wapi?
kanisani,
Kumbe Yesu na Onyango ni pamba na
moto.
Onyango njoo msikitini bwana. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yesu msikitini, Onyango Tena jamani, Onyango nakusikitikia.
Onyango kanisani.
Kwa maana tayari tunapata kuona ya kwamba Sabato hii iliwahusu kina nani? 31:13 Kutoka.
31:13 Kitabu cha Kutoka
Kutoka. Inasemaje mwalimu? 13.
31:13.
Haraka haraka mwalimu, dakika ni 2.
Haya, nishafika.
Dakika baki moja sasa.
Haya, 33:11 nishafika baba.
31:13 inasemaje?
Oh, 31:13 nipo penyewe,
Mwalimu.
inasema kisha nena wewe na wana wa Israeli, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Na nani? Nakuambia ndiyo. Kwa nini? Ndiyo. Na nyinyi. Kumbe Sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
na wana wa Israeli, ya Waisraeli, sio Wajaluo.
Kumbe Sabato ni kina nani? Sio ya kina nani? Sio wa Kristo. Ushanipata eh?
Naam,
Sabato sio wa Kristo. Kwa maana kumbe Sabato ni kina nani?
ya Waisraeli
Ndio Waisraeli waliambiwa washike nini?
Sabato.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu raha sio raha.
Raha
Raha, raha.
Waislamu raha sio raha. Mkutano uendelee usiendelee?
iendelee.
Siku ngapi tena tuongeze?
Tuongeze, unataka siku ngapi Onyango?
Onyango nikiongeza nyinyi mnasilimu nyote.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Wakuuliza maswali ni upande huu. Nipe mic nyingine hiyo, nakaa naye kwenye mkono.
Mimi ndo ninayo hapa.
Mic unayo huko eh?
Mimi nina mic moja hapa.
Haya, mwalimu anayokuja wa Kiislamu swali.
Mribe.
Atundike swali. Kizito. Amu weke nyepesi.
Weka nyepesi.
Dakika ngapi?
3-5.
3 5.
3:05.
Sawa, maana saa bado manyanga hiyo.
Haya, vizuri.
Swali moja moja hapa
Haya, hebu lete niwaonyeshe mfano. Swali moja nauliza tu, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia itoe Sabato Ijumamosi.
kwa Biblia. Naam. Shehe, mbona unawapa tabu?
Swali tu rahisi, kwa sababu mkutano ni wenu, hatutaki tuwaulize maswali mengi. Kwa mujibu wa Biblia, Sabato ni Ijumamosi. Mwalimu, hawa si wanafuata Sabato na hawa wamefanya kazi, wamefanya kazi.
Naam. Kubwa sana. Kubwa.
Mungu naye anatuambia nini mwalimu?
Naam.
31:16 Kutoka 16 Kutoka.
31:16 Kutoka.
Wamebeba mpaka mabagi, mpaka mtumishi hapa amebeba bagi lake ameleta hapa.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli, sio ulimwengu mzima, wana wa Israeli ndio waliambiwa hivyo. Twende,
wataishika Sabato,
wataishika Sabato. Twende. Mungu akasema nini? Twende
kuiangalia sana hiyo Sabato
na kuiangalia, sio ulimwengu mzima, kwa ajili ya wana wa Israeli, na kuiangalia sana hiyo Sabato. Twende.
katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi shuhuda, mbao mbili za mawe
Safiri ni agano. Safiri, twende. Aha. Twende. Aha. Akawambia nini? Twende.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, hata watu walipoona ya kuwa
Safiri. Mungu anasema kwenye pointi, mwalimu, atakayefanya kazi siku hiyo hiyo afanye nini?
naam auawe
Auawe. Sasa wana wa Israeli wakaonyeshwa mfano mpaka mtu akafanya, alipofanya kazi akauawa. Wapi? 15:32 Hesabu. Na nyinyi hapa, nyinyi mmefanya kazi, kuna mtu ameleta spika hapa, hii ni kazi. Nyinyi mnafanya nini? Kuna mtu ameleta generator hapa, kuna watu wameleta viti hapa, na Mungu anasema hata mtu asifanye kazi ya namna yoyote, na hawa wameleta spika tena wameenda kuhubiri, na hiyo ni kazi.
yoyote, spika, kuhubiri, kazi,
Maanake kama kuhubiri sio kazi, ingekuwa hawapati pesa.
posho
Tena wamekuja na pikipiki. Mungu mwenyewe aliwaambia, wewe usifanye kazi, wewe wala mjakazi wako wala mtumwa wako.
wako
Na hawa wamekuja na pikipiki wakali.
wakalipa
Kwa hivyo wamefanyisha watu tu Hamfanyi bwana, hiyo sabato hamshiki bwana.
Kazi. 15, 15 ngapi?
Zitakuja ni summarize. Mimi nimeuliza swali tu, wapi aya ndani ya Biblia kutoka Mwanzo 1:1 mpaka 20 mpaka Ufunuo wa Yohana, wapi aya ndani ya Biblia sabato ni Ijumamosi?
Naam, sawa sawa, nipe mic huku mwalimu. Peana mic. Inabaki hapo. Hiyo ndio nikuletea. Naam, takbir!
La.
Raha sio raha.
Raha.
Raha sio raha.
Waislamu wameshikwa na kibaridi, wote hawa wanaenda ubatizo. Waislamu msijali, hata ijapokuwa wedha ndio hii ya kwenu tayachemsha mkibatizwa. Haya, ni muda mzuri ambapo sasa hivi nataka nisimamishe mwalimu upande wa Kikristo aje ajibu swali ambayo ameulizwa. Karibu.
Haya, kwanza kijana naona hana swali, ameishiwa kama vile mwalimu wake pia ameishiwa. Ametoka hapa akasema Yesu alivunja Sabato kwa mdomo bila kutoa andiko, sawa eh? Yaani anauliza msomaji, Musa akavunja nini? Sabato. Yule anajibu kwa mdomo, si andiko, sawa eh? Imekuwa kama ni kwaya chorus wanaimba, sawa eh?
Naam.
Alafu akajisahau, sawa msomaji? Akasoma Luka 4:16. Hebu rudia tena.
Sita huyu.
Yaani unajikoroga mwisho unarudi pale pale, twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato,
Huyo ni Yesu. Safi. Siku gani? Ya sio Friday. Kwani Yesu alisahau? Mbona ukutoa hiyo kijana? Unaona hiyo habari? Mwalimu akasema sinagogi ni msikiti.
Msikiti.
Baruani 22:40, soma Qur'ani kwa hapo. Sikiliza habari. Yaani hiyo mpaka leo elimu mnayo. Tulifundisha juzi hamjashika mpaka saa hii. Tuko hapa hata example Nairobi kuna temple ya Wayahudi. Mbona muendangi huko? Huko wanakula bakora, huwezi ingia, sio Waislamu, twende.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watakatifu na makanisa na masinagogi na misikiti.
Safi. Ehe. Safi. Ehe. Na makanisa na sinagogi. Kumbe kuna sinagogi na kuna msikiti.
Vitu mbili tofauti tofauti.
Vitu mbili tofauti. Hawa wanachanganya. Tena anasoma kwa kichwa vitu vya uongo ambao hakuna. X. Mwalimu wangu, narudi kwa Koech.
Nipo.
Huyu swali lake hata maswali tujibu swali lake tuende kwa mwingine, sawa eh? Hapo tuna tafsiri nyingi. Unajua Sabato ndugu yangu, hata hiyo si swali la kuuliza, iko wazi, sawa eh?
Yaani hiyo ni kama unaambiwa ufanye count.
Nipe tafsiri ya Kiingereza easy to read version. Soma iko hapo kwa meza.
Easy to read version inasema on Saturday.
Hiyo kitabu gani unasoma?
Easy to read Bible.
Basi gani unasoma, eleza.
Exodus 16:25.
Soma.
On Saturday Moses told the people.
On Saturday. Angalia mpaka anafungua mbio. Nini nilijua.
Hiyo ana.
Haya, swali lake limekufa hapo, sawa eh?
Today is the Sabbath.
Bas, akaja huyu mwenye anashika kamera na ujanja akasema ati Jumamosi. Akasema mosi kwa Kiswahili ni ngapi?
Moja.
Simesikia akisema eh? Akahesabu Ijumaa hivi, wacha nikumbe Kiswahili hujui kwa eti.
Na si shida, ni ile anatoka huko huko ndani Kericho.
Huko ndani kwa mlima eh?
Kiswahili mtihani.
Unaposikia juma ni mkusanyiko wa siku ngapi msomaji?
7.
Saba. Mosi, one. Mosi no.
Moja.
Ina maana Jumamosi juma la sio siku ya kwanza.
Kwanza.
Yaani kuna mnaenda shule gani nyinyi baba?
Ama tuende na hiyo akili yake. Juma ni siku 7, mosi ni moja, siku 7 moja. Hivyo fikiria hivyo, siku 7 moja.
Tulitoa kitabu cha Kilitu, unakikumbuka eh? Maana huko aliruka. Alafu akaja akasema msomaji, kuna wanawake wamevaa vizuri wa Kikristo, sawa eh?
Naam.
Kumbe vile anatembea na kamera siku mbili ni macho anachungulia aone mwanamke mwenye sura nzuri. Upati.
Anawaangalia angalia huyu huyu.
Huyu huyu. Hiyo fanya hapa.
Alafu mimi nashindwa, mbona wana wasiwasi na hawa wanawake wao? Kwa nini?
Kwanza mwenyekiti wao hapo. Mwalimu.
Wasiwasi sana.
Waebrania 4:4 soma. Yaani kumbe anahubiri lakini macho anarusha kama moyo yako tu kwa tembala. Fanya ni kamera anachukua twende.
Ndio naona kamera inaangalia tu huku chini eh? 4:4 inasema,
Alishamaliza, hizo rudia twende.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Kwa maana Maliza. Ah, bwana hawa. Soma.
Mungu. Inasema Mungu alisema Haya, inasema Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Yeye akasema Mungu ameweka siku nyingine,
Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, akaiita leo.
akaitaje? Hiyo siku iliwekwa inaitwaje?
Leo.
Haitwi Ijumaa, inaitwa Leo ni nini katika Biblia huko?
leo. Nipo.
Kutoka 16:25 soma.
Inasema Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo Kumbe leo ni siku gani?
Sabato.
Wapi andiko Ijumaa ni Sabato? Wamekaa tangu jioni hawajatoa mpaka saa jua linaanguka, sawa eh? Maana hawana wala mpango kuweka wakuu hakuna. Sawa msomaji? Qur'ani Farisi rudia 2:65. Tulitoa tangu zamani, twende.
2.
65 twende.
Qur'ani 2 aya 65.
Safi.
Inasema
alafu huyu kijana anasema msomaji habari ya sawa? Mike. Kwanza ujue Sabato kuliruhusiwa kazi kubwa sana. Kulikuwa kuna chinjwa ng'ombe zaidi ya 1000. Wewe kijana una habari? Kwani unajua kilo za ng'ombe? Na akatoa msomaji andiko, sawa eh?
Ajui huyu
Mwana kondoo alikuwa anachinjwa. Pia kuna ng'ombe anachinjwa. Pale kwa madhabahu anawekwa juu ya madhabahu.
Madhabahu.
Hiyo ni kazi, si kazi?
Ni kazi.
Ujue Isaya 58:13 soma.
Na Mungu hakuhesabia.
Mungu hakuhesabia. Kazi inayofanyika ni ya Mungu, si yako ya kuuza samaki. Twende.
Inasema Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
safi. Ukisemaje?
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Safi.
Endelea. Maliza.
Ukiita
Sabato siku ya furaha, na siku takatifu ya Bwana, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo.
ukiitukuza basi Ya kupenda, tafuta ya Mungu, kazi ya Mungu fanya. Spika beba, ng'ombe beba, kondoo beba. Mwenyekiti.
Haya. Haya, nafikiria umeelewa. Haya, sasa hawa.
Tatu.
Angalia, mnasawazisha dakika zenu tatu.
Tatu.
Alafu waulize, alafu sasa tuingie dakika tano.
Tuna summarize, alafu waulize swali tujibu wa summarize. Si ndio wajibu?
Sisi wameuliza, mwenye umeuliza nini? Sasa kwa nini? Wakajibu.
Hakuna
swali lingine imeulizwa. Sasa
tutasema sisi dakika zetu tatu.
Tunasema
Ndio tunataka hizo.
Takbir. Simama, simama mwalimu. Twende chap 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 chap, maiki yako hii hapa. Angalia ile sawa, iko sawa. Chukua ile mic sawa. Sema.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Yaani kidume ameungaunga.
Wewe usipige kwanza, usipige kwanza wewe, usipige mpaka nifike hapa.
Yaani haya.
Ah, mwalimu ngoja kwanza nifike pale, maana kwanza kukuibia dakika hawa. Ah.
Haya. Kwanza swali nimeuliza, ndani ya Biblia haijasema Sabato ni Jumamosi. Huyo akaungaunga akafanya. Hebu mpaka tuko na Kiingereza, twende hiyo 16:25 kama itataje Jumamosi.
Haya.
Twende.
16:25.
Safi.
Moses said, eat it today, for today is a Sabbath to the Lord.
Moses said, aha, aha. Sema Saturday. Maana huyu amesema Saturday pale. Na pale andiko limesema leo ni Sabato.
Sabato.
Sasa hiyo Sabato ni siku gani kwa mujibu wa Biblia? Ni Jumamosi? Hamna ndani ya Biblia, mnafanya kuungaunga.
Watoe wapi?
Ndio maana wanamkataa mtume, lakini mtume amewasaidia. Kwa ni Jumamosi lakini kwa wana wa Israeli, si ndio?
Ndio hiyo.
Mwalimu, sasa huyu kwanza wana wa Israeli wenyewe walifanya kazi mpaka, yani walikuwa wanasumbua mpaka hawa.
Naam.
Kwanza amepiga Isaya. Isaya inasema usifanye kazi kwa anasa yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Siku hiyo hiyo usijifanyie kazi kwa anasa yako mwenyewe, ujimfanyie Mungu.
Mwenyewe. Mungu.
Huyu amebeba simu. Hiyo simu inahusiana na nini na Mungu?
Hatari sana.
Hiyo simu inahusiana na nini na Mungu?
Sio ni kazi. Mwalimu, wacha tunampea cash cash sisi bana.
Naam.
Sasa wacha tukupee Ijumaa. Mwalimu, nipige 50, 51 tanbii Qur'ani hapo.
Naam.
Sasa tunakupelekea Ijumaa sisi.
51 Quran
Tanbii tunakupelekea Qur'ani sisi. Ndio maana hao Waislamu, hao Wakristo wamejua kweli ndani, yani Sabato ni ya kubambanya. Tena wewe mtumishi wa Mungu unafanya kubambanya wewe, yani wewe mwenyewe ndio unafanya kazi.
inasema hii ni sura ambayo
Safi. Hii ni sura ambayo
Mtume akisoma sana katika hafla kubwa kubwa
katika hafla kubwa kubwa ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasisoma hizo sura. Twende.
na sala kubwa kama sala za Idi
Na sala kubwa kama sala za Idi na sala za Ijumaa.
na sala ya Ijumaa.
Kwa hivyo sisi bado tuna katika Mtume ametufundisha sisi tunaenda siku gani?
Ijumaa.
Ijumaa ndo kongamano letu, lakini nyinyi kwa mujibu wa Biblia, hata heri wa Sunday imetajwa ndani ya Biblia, lakini ni siku ya kuabudu juu. Lakini hawe Jumamosi haijatajwa ndani ya Biblia. Biblia zote ulimwenguni, ndio maana bado wanafanya kubambanya. Mwalimu, sasa wacha wana wa Israeli wenyewe walifanya kazi siku hiyo hiyo, nipige paka mtu akauawa.
Naam.
Nyinyi ndio maana nimeuliza huyu alifanya kazi imefanya nini? 15:32 Hesabu.
15.
Mbona muonyeshi mfano? Yaani nyinyi mnafanya, yani mnaihalifu hiyo Sabato, lakini bado mnafanya nini? Twende vitu.
Wanafaa wauawe. Yaani hapa hivi tuko na maiti ambao hawajatendewa haki.
Safiri.
Kisha wakati huo
Kisha wakati huo
wana wa Israeli walipokuwepo jangwani,
wana wa Israeli walipokuwako jangwani,
wakamuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
wakamuona mtu mmoja akikusanya mzigo wa kuni siku ya Sabato. Yaani anafanya kazi. Twende.
Hawa waliomuona akikusanya kuni
Hao waliomuona akikusanya mzigo wa kuni siku ya Sabato
wakamleta kwa Musa na Haruni
hawakumpiga, wakamleta mpaka kwa Musa na Haruni, kwa sababu ndio hakimu wao. Twende.
na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni,
Safiri. Nao wakamweka kifungoni,
maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
maana Mungu mwenyewe alisema atakayefanya kazi auawe. Na hao wana wa Israeli wakampeleka mpaka kwa Musa na Haruni. Wasikize Mungu mwenyewe atarejelea maneno yake. Twende.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu mwenyewe akamwambia Musa, mtu huyo aliyebeba spika, mtu huyo aliyeleta mpaka viti, lazima
mtu huyo alobeba spika, mtu huyo aloleta spika lazima atauawa.
Haya.
atauawa. Wakafanya nini? Haya. Anasema muda umeisha. Sabato ni siku gani kwa mujibu wa Biblia?
Haya. Takbir!
Allahu Akbar.
Bado mic ni yetu hapo Onyango. Wacheni kushikana mic na mic na dakika. Wewe mwenyekiti, hebu njoo.
Mwenyekiti,
Njoo, njoo, njoo.
Sisi tunauliza.
Wewe ndio unauliza? Ah. Ngoja kwanza twende taratibu. Ile wacha nijoge mapema. Twende taratibu. Haya, mic, njoo chukua mic. Hata unaogopa mic.
Hii ingine wamenipa zawadi.
Wewe ngojea mwenyekiti, leo utakuvalisha kanzu leo. Maanake kutoka ulipokuwa hujatawadha.
Ni kutawadha ama ni kupakapaka maji? Basi haya, umeona imeongezeka hapo dakika moja. Sawa, namsimamisha mwalimu upande wa Kikristo waje na wao waulize swali. Karibuni walimu.
Haya, mambo mazuri. Swali la mwisho sasa. Naitwa Fungasha. Msomaji upo?
Nipo sana.
Ndio jua watu ni wajanja, kuna andiko amesoma la mwisho, sawa eh? Na msomaji hodari wa kuongeza maandiko ambayo hayajaandikwa.
Naongeza kachumbari.
Sisi tumesoma Biblia ya Kiingereza inaitwa easy to read version, hata hawajui maana ya version, sawa eh?
Hiyo wanayo hiyo.
Hiyo wako na habari njema.
Nenda angalia easy to read version.
African Bible Implemento.
Si
Hata hujui ni version gani inasomwa, sawa eh?
na nilisema.
Anakuja kusema tunaongeza maana asikilizi, sawa eh?
Now nipo
Huko Hesabu 15 ngapi?
32.
Amesoma ikasema speaker. Soma tusikie kama kuna speaker hapo.
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Yeye akasema kuna speaker, sawa eh? Ni kuni ama ni speaker?
Kuni.
Wewe wacha kuongeza maandiko. Soma ile kitu imeandikwa, sawa eh? Yeye ameshaelewa. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Tunarudi andiko Qur'ani baruani 16:124, tupachike swali tuone kama watajibu, twende.
Inasema 16:124 Qur'ani.
Alafu arudishe huyo kijana viraka ndani, mdunge sindano ya mwisho, twende.
Hakika siku ya Sabato,
Hakika Mungu anasema siku ya Sabato.
Jumamosi.
Kitabu gani kinasema hivyo?
Qur'ani.
Tanbii inasemaje?
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Alafu Nipe 42:13 Farisi hiyo nimalizie nipachike swali. Qur'ani ishaweka wazi, sawa eh? Sabato ni Jumamosi.
Jumamosi.
Tumekaa hapa tangu jua linaanguka sijapata Ijumaa hakuna. Wanabambanya, oh, usibebe simu. Kama unajua ni Mungu alisema mbona mbeba, kwani mbeba hii? Hii ni simu ama ni mawe? Hawa watu mbona vipi hawaelewi? Soma.
42:13. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Kumbe sheria ile ile Waislamu wakape Sawa eh?
wamepewa. Naam.
Ile ile si mpya. Mungu hawezi kumpa Musa Sabato na wapatie nyinyi Friday, hakuna. Swali.
Unless ako confused.
Wapi andiko Ijumaa ni Sabato? Mahali popote hata kwa gazeti toeni. Sawa msomaji eh?
Yaani kwa Daily Nation.
Maana Mungu amesema sheria ya Musa amepatia Waislamu, sheria ni ile hii ile ile. Wapi andiko Ijumaa ni Sabato? Kama hakuna msomaji eh? Maana hakuna ruhusa Muislamu kuacha Sabato. Ni Waisraeli msomaji.
Nipo.
2:45 Farisi hapo chini, rudia tena.
2.
Yaani kujitetea ni Wayahudi, Wayahudi wapi na Qur'ani imekataa. Twende.
Qur'ani 2:45.
Lakini kusujudu sio Wayahudi, wanapiga peace. Walikuja na mkeka hapa juzi. Soma.
Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi, yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
lakini Kwa ni maneno ya watu Wapi andiko Ijumaa ni Sabato?
wote.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Na kama mshiki Sabato kwa andiko gani ndani ya Qur'ani? Mwenyekiti karibu. Sitaki kuendelea zaidi. Abdurrahman amejikunja shida. Njoo, mic iko hapo.
Haya. Swali limeeleweka? Naona bado umebakiza dakika zako. Haya.
Na hiyo moja.
Karibisha mwalimu wako.
Haya. Sema. Sawa. Takbir! Takbir! Wacha nimpe msomaji, manake hapa twenda taratibu taratibu. Kuna baadhi watasilimu hapa, manake sehemu ile hamna dini. Abu namhitaji mwalimu wa Kiislamu achemshe chemshe bongo za watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Tunasema ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun.
Onyango amekosa swali.
Kafilisika.
Ungempisha hata Mkristo aulize swali. Hakuna Muislamu aliyesema Ijumaa ni siku ya Sabato. Yuko Muislamu alisema Ijumaa ni siku ya Sabato?
Hakuna.
Katika lugha fasaha ya Kiarabu kuna yaumul Jumaa na kuna yaumul Sabt. Kwa hivyo ndugu yangu, fahamu ya kwamba kuna siku ya Ijumaa na kuna siku ya Sabato. Na hiyo Sabato, subiri, angalia, angalia sasa. Angalia. Kumbe jamani hawaelewi. Ni Kiswahili afanye nini?
Ndio mtihani.
Ndio kimtihani. Onyango amejibiwa swali lako. Hakuna Muislamu aliyesema Ijumaa ni siku ya Sabato. Wewe ndio unataka kusema Waislamu wamesema?
Wamesema.
Sasa jamani unapiga makofi nini? Nimekujibu swali lako. Baba akatoa Qur'ani sura ngapi?
Ya 16.
124. Sasa soma tanbihi yake, rudia. Rudia tanbihi yake.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Ndio. Wangapi leo hawakusali Jumamosi leo wainua mkono? Waislamu wangapi walisali Jumamosi leo? Ala, kumbe Waislamu watukuze Ijumaa peke yake, pia Jumamosi wamefanyaje?
Wanaitukuza.
Na kwa maana Waislamu wanasali paka Itakapofika swala ya magharibi, Waislamu tena msikitini ama mwendi?
Jumamosi. Tunaenda.
Na ni siku gani?
Na ni Jumamosi.
Itakapofika saa 2 za usiku mtaenda kusali Waislamu hamtakwenda.
Tunaenda Jumamosi.
Na ni siku gani? Kumbe Waislamu hawatukuzi Ijumaa peke yake, pia Jumamosi wanafanyaje?
Wanaitukuza.
Jamani, Onyango ni Kiswahili kinakupiga chenga ama namna gani? Malizia andiko.
Kama ilivyo katika Uislamu kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu, kama wanavyodai Mayahudi.
Teremka. Ndio.
Kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haikuwemo katika sheria ya Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Ala, kumbe Sabato siku ya Jumamosi haikuwepo katika nini?
Katika sheria ya Ibrahimu.
Kumbe Ibrahimu hakushika nini?
Sabato.
Jamani, msiba. Msiba. Wapi Wakristo wanaambiwa washike nini?
Sabato.
Wallahi ikipatikana andiko katika Biblia ama katika Qur'ani inayosema Wakristo washike Sabato, mimi mnanibatiza hapa hapa.
Ama hata katika ile kitabu ya CBC.
Alafu ingine wameita gani ile nyingine?
Ile ya CBC.
Hata hiyo CBC mkipata inasema Wakristo washike Sabato, mnanibatiza. Hakuna mahala popote Wakristo washike nini?
Sabato.
Kwa maana Sabato ilikuwa ni kwa kina nani?
Kwa Wayahudi.
Naenda katika 763 Qur'ani. 763 Qur'ani.
763 Qur'ani.
Haraka haraka.
Haya baba, 7
Soma maelezo yake tukole upesi upesi tu.
Sura ya 7 aya 163. Nimeipata baba.
Yaani mimi nashangaa Onyango bana. Hakuna Sabato, Sabato ilikwisha, teremka.
163 umesema nipige tanbihi. Mayahudi katika dini yao.
Ndio. Mayahudi katika si Wakristo katika dini yao.
Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi siku yoyote Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Wawemo ibadani tu.
Ala, kumbe waliambiwa wawemo nini?
Ibadani tu.
Jamani, msiba. Kumbe ni kina nani hao?
Mayahudi.
Hao Wayahudi ni Wakristo.
Wapi?
Kwa hivyo Sabato ni kwa kina nani?
Kwa Mayahudi.
Na Mungu alimalizana Wayahudi.
Wayahudi.
7:12 Yoshua. 7:12 Yoshua. Anacheka.
7:12 Yoshua.
Haya mapito wezani nao, kijana bado mdogo.
Haya, bado sana.
Bado mdogo. Kijana bado kabisa yani. Mwambie Onyango akulee kidogo, kisha kulea ndio kutupe uwanjani na wazee kama sisi.
7:12 Yoshua.
Tumewasilimisha nani wanaitwaje? Tumewasilimisha masabato kama nyinyi. Ndundi tumemsilimisha, waziri tumemsilimisha, bado Onyango tu. Laki tumemsilimisha, sasa hivi anajenga misikiti Mombasa. Alikuwa ni mwalimu wa Kisabato kama wewe, lakini leo amefanyaje?
Amesilimu.
Sasa wewe Onyango unangoja nini huko? Teremka.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ndio. Teremka.
Wakawapa visogo adui zao. Kwa sababu wamelaaniwa.
Ndio. Ala, kumbe Waisraeli wamefanywa nini? Kwa maana walichezea Na hao Onyango akicheza atafanywa nini?
Wamelaaniwa. Sabato. Huyu sasa ndo balaa, atakuwa babu la laana.
Muda bado Bado.
Bado. Wanasema bado dakika 6, naam.
Baba ananiambia bado ndugu yangu. Kwa hivyo tunapata Sabato ni kwa watu gani?
Kwa Israeli.
Sio kwa kina nani?
Sio kwa Wakristo.
Akija hapa akisimama zile dakika 3 atakazosimama, anipe andiko moja tu katika Biblia Wakristo washike nini?
Sabato.
Lakini hakuna mahala popote Wakristo washike nini?
Sabato.
Naomba mwenyekiti pia mmalize mhadhara haraka tuanze kuaga watu bwana.
Haya, shukrani. Shukrani habibi, shukrani habibi.
Wengine wako safarini.
Shukrani, nashukuru. Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Tumo ama tumo?
Onyango anasema utamsilimisha.
Umo sana.
La sio la.
Raha.
Onyango utampeleka msikitini, hata sina wasiwasi. Nikuvalishe kanzu. Leta mic huko pole pole kwenda kule.
Sema.
Jamani, ni raha si raha? Haya basi.
Haya, mwenyekiti, wacha tumalizie.
Karibu, karibu.
Naona hata hao wamechoka. Na Koech nimefurahi sana. Kuna kitu leo umenifurahisha nacho.
Hakuelewa tunacheka nini.
Hakuelewa tunacheka nini, sawa eh? Yaani umetuzungusha mwisho umekubali Sabato ni Jumamosi.
Wakati alihesabu hapa,
Akaisema hata katika lugha ya Kiarabu Ijumaa ndio yaumul jumua, si ni kweli eh?
na kuna yaumul sabit,
Na Sabato ndio yaumul sabt. Sasa si unangoja mimi msikitini, ndio ulikuwa ushamaliza kila kitu.
na hapo mwanzo alisema Ijumaa ndio siku ya saba.
Ati juma la kwanza, juma la pili, sawa eh? Kupiga chenga, sawa eh? Kumbe amekubali kwa mlango wa nyuma msomaji, Sabato ni Jumamosi.
Mosi,
Maana hata katika lugha ya Kiarabu inakataa, inasema yaumul sabti, siku ya Sabato. Waebrania 4:9, soma mwalimu, tunataka tumalizie.
Waibrania Hebrews
Hebrews. Sikiliza, anasema wapo Wakristo washike Sabato, ndio hii hapa. Tena kila mmoja mpaka wewe soma.
inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi kwa watu wa, hebu nione watu wa Mungu mikono juu.
Mungu
Kama ni mtu wa Ibilisi usiinue, watu wa Mungu.
Ni raha tu bakia.
Unaona wale wa maana wanajua mjomba. Maliza eh?
inasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Safi. Kama vile oh, kumbe Waisraeli walipoasi msomaji ametoa andiko waliasi Mungu, sawa eh?
Naam. Naam.
Wakaabudu miungu wakalaani.
Liwa
Kwani nakuuliza watu wakiasi na maana amri ya Mungu imetolewa? Nyinyi mbona mnachekesha eh? Leo watu wanazini na maana amri ya kuzini haipo.
ipo.
Tuelewe maandiko, sawa msomaji eh?
Naam.
Marko 2:27 maliza na hapo.
Mark, yani Mark.
Mark, twende.
Marko 2:27 inasema hivi.
Safi.
Anasema ya kwamba akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
Yesu aliwaambia sio Israeli kwa ajili ya safi.
mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kumbe kila mwanadamu alifanyiwa saba.
Sabato.
Kama uko hapa na wewe si mwanadamu, inua mkono. Na wewe si binadamu na umekaa na wewe si binadamu, inua. Hakuna hata wanajua sabato ni yao. Iko na mwalimu.
Nipo.
Funga na Qur'ani 2:65 tuweze kukaa, wamechoka. Watu wanaangalia macho kama Onyango, tuhurumie, tumalizie hapo tunaenda. Kumaliza na hiyo.
Quran 2:65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Safi. Safi. Kuna watu waliasi, walidisobey amri ya kuheshimu Jumamosi. Maliza.
Basi tukawaambia,
Basi hao walioasi waliambiwa,
kuweni manyani wadhalilifu.
kumbe wale wanaovunja sabato wanakuwa manyaa.
Manyani.
Twende aya inayofuata.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Kwa hivyo Mungu akafanya punishment hiyo,
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao.
na wale kwa wale walikuja nyuma kuvunja sabato pia watakuwa nani?
Nyani.